Okay, mambo vipi? I hope kwamba tuko vizuri sana. Na Simba Sports Club mara baada ya kumaliza kibarua chao kule Tunisia na kuweza kukusanya alama tatu muhimu ambazo zinawapa tunasema uhakika 70% kwenda katika hatua inayofuata, kwa maana hatua ya robo finali. Hii leo wamerejea nchini ambapo wataanza kujiandaa rasmi kwa ajili ya kwenda kule Angola kuwafuata Bravo de Maquis ambao mchezo utapigwa tarehe 12 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2025. Manake tunazungumzia ni siku 4 kutokea, I mean siku 5 kutokea hii leo. Mara baada ya Simba kufika, manake watakuwa na mapumziko nadhani, kwa sababu safari si mchezo, na tarehe 9 watakuwa wanaanza safari nyingine, manake wana siku masaa 24, masaa 48 Dar es Salaam kabla ya kuanza safari nyingine ya kuwafuata Bravos. Na sijajua kama kutakuwa kuna ndege ya moja kwa moja inayotoka Tanzania mpaka Angola. Tutajaribu kufuatilia and then tukipata majibu mazuri hapa hapa tutakuja kufahamishana. Mara baada ya Simba kushuka airport, kuna baadhi ya mambo kadhaa ambayo yamezungumzwa ambayo ni mazuri sana mimi na wewe kuyajadili kidogo ama kukupasha taarifa. Moja ya kitu ambacho kimezungumzwa ni kwanza kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akisema wao malengo yao ni kuhakikisha kwamba timu inaingia hatua ya robo finali, hawafanyi mahesabu yoyote, wanachohitaji ni kuipata alama moja ama alama tatu katika mchezo dhidi ya Bravos ili waweze kwenda katika hatua inayofuata. Wakati huo huo, msemaji wa klabu ya Simba yeye anakuambia hawataki kujua Constantine kafanya nini, sijui nani kafanya nini, wao wanachohitaji ni kushinda game yao, na ninaona ndio aina ya kauli ambayo wameamua kuichagua kwenda nayo kwenye hizi game zilizobaki, kwa maana game mbili ya tarehe 12 na hiyo ya tarehe 19 ambao watamalizia nyumbani dhidi ya Constantine, na utakuwa ndio mchezo wa mwisho kwenye hatua ya makundi. Mpaka sasa ukitazama Simba unaona kabisa imesogelea kuingia hatua ya robo finali kwa sababu wao wana alama 9 sawa sawa na Constantine. Nafasi ya Bravos iko kama yeye atashinda kwa Simba na kama Simba atapoteza mbele ya Constantine. Ya nafasi ya Bravos haijapishana sana na nafasi ya Young Africans kwenye klabu bingwa barani Afrika. Yani wao wanaomba washinde game zao zote mbili, kwa maana wamfunge Simba pamoja na Sfaxien kutokea pale Tunisia. Wakishinda kwenye hiyo michezo manake wao na Simba akafungwa, manake wao watakuwa wanapata uhakika wa kwenda katika hatua inayofuata. Na jinsi ambavyo ratiba yao jinsi ilivyo ni kwamba watacheza nyumbani tarehe 12 na tarehe 19 watakuwa away dhidi ya Sfaxien. Na tayari Sfaxien yeye tayari ameshatolewa mpaka sasa kwa sababu kapoteza game zake zote. So na yeye utakuwa ni mchezo mwingine wa angalau asitoke kinyonge. Sasa sijajua so hili ni soka la Afrika, kama wataweza kukaa chini na kuzungumza, I don't know. Lakini mazungumzo kati ya Sfaxien pamoja na Bravo de Maquis yatakuwa mazuri sana kama Bravos atashinda kwanza kwenye mchezo dhidi ya klabu ya Simba Sports Club. Wakati Simba akiendelea kufanya vizuri kunako ligi kuu Tanzania bara ambayo mpaka sasa hivi imesimama, tukiwa tumemaliza raundi ya kwanza na baadhi ya timu kwenye ligi kuu Tanzania bara zimecheza ile raundi ya pili mchezo wa kwanza, kwa maana mchezo wa 16 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwenye raundi ya kwanza ambayo imetamatika, ambayo walio wengi wamefika kwenye hatua ukiachana na Azam, Singida, Fountain, Mashujaa, JKT Dodoma Jiji, KMC, Coastal Union na Munga FC, Tanzania Prisons, Pamba pamoja na Ken Gold ambao wameshacheza game 16 16. Simba anaongoza ligi akiwa na alama zake 40, michezo 15, kashinda 13, kasare mchezo moja na kupoteza mchezo moja peke yake, akiwa amefungwa mabao 5, yeye akiwa amefungwa mabao 30, akiwa amefunga mabao 31 mpaka sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwenye michuano ya kimataifa ni hivyo hivyo kwamba amepoteza mchezo mmoja peke yake kimashindano, kwa maana ukiuchukua Interclub pamoja na ligi kuu Tanzania bara, Simba amepoteza michezo miwili peke yake katika hiyo michezo yote. Lakini pia ukichukua mabao aliyofungwa kwenye hatua ya makundi pamoja na ligi kuu Tanzania bara, unazungumza mabao 8 peke yake. Ndio ambayo mabao ambayo yamefungwa mpaka sasa hivi. Lakini ukichukua mabao ambayo yeye mpaka sasa amefunga, kwa maana Interclub kuanzia hatua ya makundi pamoja na ligi kuu Tanzania bara, unazungumzia mabao 36 katika msimu. Sio kiwango kibaya, ni kiwango kizuri kwa Fadlu ambaye ni msimu wake wa kwanza akiwa na wachezaji wengi ambao ni maingizo mapya, ambao pia ni vijana wengi. Unaweza ukasema ujenzi wake uko sahihi, anaelekea pazuri. Sasa hizi ni baadhi ya fakti ambazo jukwaa la kimtandao linalofahamika kama Africa Soccer Zone walizozitumia kumweka Simba nafasi ya pili kwenye zile timu ambazo zimekuwa na performance nzuri barani Afrika. Hao jamaa wanachokifanya ni kwamba tangu msimu umeanza, kwa maana kuanzia round ya kwanza ambao wao wanaita week 1, wamekuwa wakitoa msimamo wa vilabu vinavyofanya vizuri kwa kutazama mashirikisho ya soka yote barani Afrika. Na tangu wiki ya kwanza Simba anachezea kwenye top 4. Wiki ya 9 Simba alikuwa nafasi, I think ilikuwa nafasi ya 3, ambapo sasa hivi amepanda mpaka nafasi ya kwanza ya pili akiwa ameongeza alama 4. Wao wanachokitazama, wanatazama kwenye ligi yako unachokiangalia, I mean unachokipata, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa unachokipata. Kama nilivyokuambia, tangu msimu huu umeanza Simba ameshapoteza michezo miwili peke yake, kwa maana Interclub pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara. So hiyo ni nzuri sana. Berkane ameendelea kusalia pale pale. So ya pili ni Simba, ya tatu ni Orlando Pirates, ya nne ni Al Ahly, ya tano ni Mamelodi Sundowns, ya sita ni FAR Rabat, ya saba ni Pyramids, ya nane ni Esperance de Tunis, ya tisa ni Al Hilal Omdurman na ya 10 ni Rayon Sports. Na Rayon Sports hapa yupo nani? Yuko Robertinho. Hawa jamaa kwenye ligi yao hawajapoteza, na hii ni mara yao ya kwanza kuingia kwenye top 10. Na timu nyingine ambayo ndo kwa mara ya kwanza wameingia kwenye top 10 ni Pyramids. Young Africans alikuwepo hapa kwenye week, I think ilikuwa ni wiki ya 5 kama si ya 4, lakini baadaye kutokana kila alichokipata kutoka kwa Tabora, kutoka kwa Azam, kutoka kwa Al Hilal Omdurman, kutoka kwa USM Alger, kikasababisha jamaa akatoka kwenye hiyo top 10. So top 10 ndivyo jinsi ambavyo ilivyo, lakini hii sio guarantee wala hii haina chochote cha kufanya na zile ranking zinazotengenezwa na CAF. Hizi ni ranking ambazo zinaukaa kwenye vigezo vyao, na hivi ni baadhi ya vigezo tu ambavyo mimi nimejaribu kuguess, unaelewa zile, kwa sababu hata wao wenyewe hawajaweka wazi criteria ambazo wanazitumia kurate hizi timu kwamba hii nafasi ya kwanza au nafasi ya pili, lakini sana sana wanachokitazama ni current performance katika wiki husika na katika mwendelezo wa ligi yako pamoja na michuano ya kimataifa. Kwa mfano Rayon Sports ambaye yeye yupo katika nafasi ya 10 hafanyi vizuri, hayupo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika wala kombe la shirikisho, lakini kwenye ligi ya nyumbani anafanya vizuri. So yeye ameingia kwenye top 10 kwa kigezo cha kwamba anafanya vizuri kwenye ligi ya nyumbani. So hii ndio Simba ambao kwa siku za hivi karibuni imekuwa ikiendelea kufanya vizuri, na kama wataendelea kushinda wanaweza wakajikuta wanaongoza week, kwa maana kuongoza huu msimamo wa Africa Soccer Zone. Wewe unasemaje katika hili? Sio mbaya nikakuona katika comment na ukiniambia jambo lako moja, mimi ni nani, nitalipokea na kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri sana. Asante, bye bye.